Kupitia East Africa TV Digital muda huu tumepata nafasi ya kupiga story na Peter Msechu, msanii wa muziki wa Bongo Flava, msanii ambaye ana mashavu mengi sana ya show nyingi za serikali tangu awamu iliyopita mpaka awamu hii, na mwili wake wenyewe unauona mwili wa mashavu mengi sana.
Sawa kabisa. Sawa sawa. Sawa kabisa. Niambie mwanangu.
Yeah, kwema tu.
Kwema kabisa hivi.
Shwari.
Shwari kabisa.
Bana, story kubwa ambayo ilitrend mwaka jana mwishoni kuhusiana na wewe kuanza mazoezi ya kupunguza uzito na unatumia puto ileta mada kubwa sana kwenye social media.
Eh. Mhm. Mhm. Mhm.
Yani watu wengi wana hamu ya kujua hilo puto linakuwaje kuwaje.
Puto ni kifaa ambacho kinawekwa tumboni kwa ajili ya kupunguza hamu ya kula ambayo itakupelekea wewe kupunguza uzito. Watu wengi wanachanganya, wanafikiri puto ni dawa ambayo itakufanya upunguze uzito. Hapana. Puto ni kifaa kinachowekwa kwenye mfuko wa chakula ili kumaliza nafasi ambayo utapokea chakula, hivyo upelekee kula kidogo, na ukishapelekea kila kidogo, ina maana mwili utaadapt maisha yale ya kula kidogo, alafu mwisho wa siku utapoteza hamu ya kula na utajikuta sasa unapungua uzito kwa sababu unakula kiwango kidogo. Hiyo ndio idea behind puto.
Mfano mimi mwenyewe imagination yangu ya kwanza ilivyokuja kwamba puto, nikajua kama lile puto kama ile kwa gym, yani puto mfano kama lile maputo yetu ambayo tunapuliza. Puto hilo mfano wake ukoje?
Puto ni ambayo linawekwa tumboni ni kwanza ni gumu, limetengenezwa katika material ya silicone, ni gumu ambalo linaingizwa tumboni kwanza afu linajazwa kimiminika. Maputo mengine haya tunajazaga upepo, lakini yenyewe inajazwa maji ambayo sasa yale maji yanajazwa kutokana na idadi ambayo wanataka wapunguze tumboni wakuachie, kwa hiyo linamaliza jazo afu linafungwa. Kwa hiyo ni mfuko ambao unakuwa una maji ambao uko ndani ya kwenye sehemu ya chakula. Yes.
Na limekukosti kama kiasi gani?
Kuwekwa puto kwa Tanzania ni milioni 4,500,000 hadi 200,000, nacheza hapo kutokana na vipimo utakavyoandikiwa kufanya, lakini kitu ambacho bado ni fair sana kwa Tanzania kufanya, kwa sababu South Africa mimi kabla sijafanyika nishaulizia South Africa nataka kwenda kufanya ni milioni 17, Uturuki ni milioni almost 30, Marekani ndio milioni 50 na kuendelea huko. Kwa hiyo bado Tanzania iko fair sana, na hii ni jitihada za Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba wanaweka afya kwa wananchi, na ndio maana wameamua kuweka kiwango kidogo cha pesa ili watu waweze kuafford na kuweka. Kumbuka puto sio kitu ambacho unaandikiwa baada ya kuumwa, ni wewe mwenyewe utashi wako unaamua kwenda kuweka. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaamua mwenyewe kwenda kuweka, sio kwamba uliumwa kuandikiwa sasa inabidi tumwekee puto. Hapana, ni kitu ambacho umeamua mwenyewe, umeamua kwenda kuweka. Kwa hiyo lazima kiwe kina gharama ile, kwa sababu ni idea, ni teknolojia ya nje ambayo imetoka nje imeletwa. Kwa hiyo kidogo bado itatukosa, lakini bado kwa Tanzania ni bei ndogo sana ukilinganisha na nchi nyingine zote. Ndio maana utaona kwa taarifa ambazo zipata kuna hadi watu wengine kutoka nje wanakuja kuwekewa hapa Mloganzila kwa sababu ya gharama nafuu.
Na mpaka sasa ni kilo ngapi ambazo zishapungua?
Mwanzoni nilidisclose kilo ambazo nilipungua. Nilipungua kilo 7 ndani ya siku 7 na nikaja nikapungua almost kilo 10 ndani ya siku 10. Lakini baada ya hapo sijapima tena, na nimeamua kutokupima ili mimi mwenyewe nijisurprise. Kwa hiyo nimejipa muda ambao na sitoutaja kwa sasa. Baada ya kipindi fulani nitapima ili sasa Watanzania washtuke vizuri, kwa sababu kupima nao kila siku inakuwa haikupi mzuka wa matokeo. Kwa hiyo nimejipa muda ambao nimepanga mwenyewe, baada ya muda fulani nitapima, lakini toka siku nimewekewa na sasa hivi mabadiliko ni makubwa sana kwenye vitu vingi sana ambavyo binafsi nimekuwa nikiexperience.
Okay, kuulize maswali mawili ya mwisho. Moja, kwanza nikupe hongera kwa hatua kubwa ulivyojenga nyumba ile ya kisasa, nyumba nzuri kwa muziki.
Ndio.
Ni moja kati ya wasanii ambao mfano wa kuigwa. Unajua wasanii wachache sana ambao wameonyesha mafanikio yao.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Ukijiangalia wewe unajihisi katika listi, yani unajiweka namba ngapi katika wasanii wa Bongo Flava ambao wanamiliki mijengo mikali? Afu swali la pili, unawaambia nini wasanii wengine kina Baba Levo, kina nani ambao wanapata mashavu?
I say, kwa bahati mbaya sana mimi ni moja ya wasanii ambaye napenda sana kuishi low profile, kwa maana ya kwamba mimi sio msanii wa mambo hayo, kutaja figa, si kutaja nini. Kwa sababu hata ukiangalia watu wamekuwa okay, nimepokea pongezi nyingi sana kwa watu kuhusu nyumba yangu nzuri iliyojenga, nashukuru sana. Lakini nilikubaliana hata mimi na mke wangu hatuwezi kusema tumetumia shilingi ngapi. Mimi sio msanii wa namna hiyo. Lakini kusema nijiweke ni top ngapi wanajulikana mijengo mikali, mimi sifahamu, kwa sababu kwa bahati mbaya sana siwezi kujua wasanii wenzangu wakoje, lakini kiukweli kabisa mimi siwezi kujigrade kinamna hiyo. Mimi Baba Levo ni mtoto mdogo sana.
Kwa hiyo ukijigedi na Baba Levo.
Baba Levo bado amepanga. Baba Levo amepanga, alipa kodi, juzi wenyewe wamemwambia vyoo vimeziba nini watoto. Sasa hiyo kero ndo hatuitaki sisi. Yaani Baba Levo ni mtoto mdogo sana. Kwa sababu mimi wakati nimepanga Baba Levo alikuwa analala kwangu sebuleni. Yaani wakati mimi nimepanga Baba Levo alikuwa amepanga kwangu. Sasa mimi sasa hivi na nyumba yeye amepanga ni nani? Kwanza Baba Levo ni nani kwanza mzee wangu? Kwa hiyo hao ni watoto wadogo sana ambao wanapiga kelele afu hawana kitu. Umeelewa? Achana nao. Lakini kiukweli wasanii kwa kile kidogo tunacho, muziki una hela. Yaani nakwambia tu leo muziki una pesa. Changamoto inakuja kwenye matumizi na maisha, lifestyle tunaamua kuishi. Msanii anaweza akafanya kazi ya milioni 1.
Sawa, akatumia 900,000 kununua kufanya vitu ambavyo havina thamani, vitu ambavyo vinaisha kesho. Atanunua nguo za 700,000, atanunua viatu vya 400,000, atakunywa pombe za 300,000, kesho anabaki nyumbani na 100,000. Lakini jana aliingiza milioni. Kesho kutwa tena anafanya kazi ya milioni 3. Atanunua cheni ya 800,000, atanunua sijui nini, siku mbili tena hamna. Na tatizo ni kwamba tunategemea leo ukifanya show na kesho utafanya show tena utapata. Lakini kumbe kuna muda unakwenda soko lako atakuja mwingine atakureplace. Kwa hiyo tujifunze kupata kile kidogo tunachokipata tuweke kwenye vitu vya kesho. Hiyo ndio somo langu kubwa kwa wasanii. Na watu wanaweza kusema ati oh MSECHU sijui no, kila sanaa inalipa, lakini discipline ya pesa unaopata kwenye sanaa ndio wasanii wengi tunakosa. Basi mimi ni discipline tu. Kila ambacho nakipata mimi 50% kwenda kwenye ujenzi. Yaani hata kama ilikuwa nimetoka kwenye interview hii, kwa mfano interview umeamua kunilipa 100,000 kunifanya interview hii, 50,000 mimi kuna mahali naenda kuipeleka. Na huo utaratibu naendelea nao mpaka sasa hivi. Sio kwamba ni utaratibu ambao nimeuacha baada ya kumaliza kujenga, kwa sababu ni utaratibu ambao nilifanya mimi na mke wangu. Na save 50% ya chochote nitakachokipata kwa ajili ya maendeleo yangu binafsi. Kwa hiyo hata ukinipa 50,000 sasa hivi, hata kama unipa ni zawadi, nachukua 50,000 natuma mahali fulani, 50 ndio nitatumia. Huo ndio utaratibu wangu. Sasa hiyo discipline tukiwa nayo wasanii, kila msanii atakuwa na maendeleo. Lakini kama tutaendelea nayo, unapata 50,000 unatumia shilingi 90,000 unabaki na 10,000. Hatutoboa. Asante bless.
Shukrani kwa time yako.
Shukrani.